Mwenyezi Mungu, kwani nchi yetu imekuwa salama kwa kipindi chote cha miaka 62 tangu tumepata uhuru, na kuna awamu mbalimbali za uongozi zimepita mpaka sasa tuko awamu ya sita. Tulianza awamu ya kwanza na Julius Kambarage Nyerere kutoka kwa wakoloni tukachukua uhuru pale, lakini baada hapo tukachukua mzee wetu Mzee Mwinyi, mzee wa Ruksa. Baada ya hapo akaingia Mkapa, na baada ya Mkapa akaingia Jakaya Mrisho Kikwete, na baada ya Jakaya Kikwete akaingia hayati John Joseph Pombe Magufuli, na sasa tuko na mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa awamu zote hizi sita kutoka tunapata uhuru mwaka 61 hadi leo, zote tunaishi kwa amani. Ndio maana ukiangalia mwaka huu sasa kauli mbiu inasema umoja na mshikamano ni chachu ya maendeleo ya taifa letu. Sasa umoja huu umetokana na mshikamano wa kila mtu kwenye nafasi yake. Leo hii tumeitisha huu mdahalo kwa ajili ya kujadili maendeleo, changamoto na kuweka mikakati ya kuweza kuangalia tunafanyaje nchi yetu iweze kuendelea. Sasa mdahalo huu utakuwa ni mzuri sana kwa sababu kila mtu ana kipande chake. Nikianza na viongozi wa dini, tumeishi kwa amani kwa siku zote hizo tukitegemea maombi yenu, lakini mkiangalia tulivyokuwa mwaka 61 mpaka leo kuna mambo ya kusema kwenye upande wa mambo ya kiroho. Lakini tukija kwa mashirika yasiyo ya kiserikali, ukiangalia ilivyokuwa mwaka 61 mpaka leo tuko mwaka 2023, kuna mambo ya kusema pale, mabadiliko ambayo tumeyaona hapa. Tukija kwa wenzangu wataalamu idara zote, ukienda kwa mchumi kuna kitu cha kuzungumzia, ukienda kwa watawala kuna kitu cha kuzungumzia, ukienda kwa maafisa maendeleo ya jamii kuna kitu cha kuzungumzia, ukienda idara ya afya kuna kitu cha kuzungumzia. Kwa kila sekta ina mambo ambayo yamefanyika ambayo leo tunaweza tukajivunia.
Kuna mabadiliko mengi kwenye sekta ya afya. Na mwanzoni mimi nimezaliwa Mwanza, ukitoka Misungwi kufika mpaka ukafike Bugando ni issue kubwa. Lakini sasa hivi unaweza kutibiwa kwenye DDH. Mwanzoni ulikuwa unatibiwa kwenye DDH unaenda, lakini sasa hivi mpaka kwenye ngazi ya kata kuna kituo cha afya ambapo unaweza kufanyia operation. Lakini enzi hizo sisi wazee wetu walikuwa wakiugua hata hernia mpaka kafikishwa hospitalini kufanyiwa operation ilikuwa ni issue. Lakini sasa hivi kwenye vituo vyetu vya afya hivi vimetuongezea sana, miundombinu imekuwa ni mingi na ni mizuri kwa kweli. Sio lazima uende Bombo. Ile Bombo ni hospitali ya rufaa. Kwa hiyo lazima huku kuna zile hospitali zinazosaidia. Mwezi kutoka mtu akatoka Pongwe amekosa huduma mpaka aje Bombo. Kwa hiyo tumepunguza ule umbali. Umeona, ndio maana sasa hivi wale wamama wanaojifungulia majumbani ni wachache. Kwanza haitakiwi wawepo mpaka sasa hivi. Kwa maana ya huduma za afya zinatolewa wapi? Moja kwa moja kule at grassroots. Kwa hiyo tukiangalia kwa ujumla mabadiliko ni makubwa sana. Mabadiliko ni makubwa. Tukija kwenye issue ya miundombinu. Miundombinu mwanzo tuseme, yani mtu akitoka, mimi nalifaa kwa sababu mimi nimekaa Mwanza almost miaka 15. Nimeanza kazi 2006. Misungwi nikapelekwa Buchosa, miundombinu penyewe ilikuwa ni shida. Yaani ukiambiwa nenda patrol ukafanya patrol ya uvuvi ni mitumbwi. Lakini sasa hivi tumepewa tena, sasa hivi zimegawiwa boti smart za kukagua patrol za nini? Za kwenye bahari na kwenye maziwa. Hii ukiangalia kwa ujumla Tanzania mwaka 61 sio ya sasa hivi.
Kuna mtu anaweza akasimama akasema miaka 62 mpaka sasa serikali imefanya nini? Mtu anaweza akaropoka tu ifanya nini? Lakini upige hesabu tangu Mwalimu Nyerere alipotawala mpaka leo katika kupongeza na sisi vijiti, ni serikali ngapi watu wameuana? Piga hesabu hiyo tu. Huku upate hii amani peke yake unauliza upate nini sasa? Tangu Mwalimu Nyerere alipotawala, nchi nyingine, nchi ngapi zimependuliwa? Watu wangapi wameuana? Sasa ndio Mwenyezi Mungu atuambia, ikiwa mtanishukuru nitawazidishia. Tushukuruni hapa tulipo kwamba tuna amani. Hao wote walioshirikiana Mwalimu Nyerere katika kudai uhuru, nchi chungu mzima tayari kumetokea mauaji makubwa makubwa, lakini Tanzania alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo muungane na viongozi wa dini inshallah, tushukuru serikali yetu, tujishukuru na sisi wenyewe kwamba Watanzania sisi tumepata tunu kubwa Mungu kutuumba Watanzania, ni tunu kubwa sana.
Naona hapa uko uhuru wa kuabudu. Uhuru wa kuabudu umekuwa ni sehemu kubwa sana, kwa sababu tunaona kwamba hakuna anayefungwa katika kuabudu. Kama kanuni inavyosema, ukifikia miaka 18 una uhuru wa kuabudu dini yoyote. Nipende tu kukazia kusema kwamba kwa kweli mafanikio ni mengi, uhuru wa kuabudu umekuwa wazi, madhehebu ni mengi.
Ukienda huko Mbeya unaweza kukuta makanisa mengi sana. Ni uhuru, hakuna mpaka wa kwamba hutakiwi usiabudu.
Kuanzia miaka hii mambo ni mazuri, lakini katika malezi bado tuna changamoto. Tunatakiwa tujitafute tumejikwaa wapi ili nchi yetu iweze kuishi kwa amani na watoto wetu wawe wana malezi bora, na hatimaye tuje tuwe na kizazi kinachoeleweka, kinachokubalika, viongozi bora. Amani itasimama na ule umoja na mshikamano itakuwa ni chachu kweli ya maendeleo ya taifa letu.
Nishukuru kwa sababu tunaadhimisha miaka 62 hii ya uhuru, sisi wananchi tukiwa tumejipambanua, tukiwa huru katika kujieleza. Tuna furaha kubwa ya kuona viongozi wetu katika jiji hili wakitupa fursa sisi wananchi tukijieleza baadhi ya mambo mbalimbali yanayohusu jiji letu.
Uhuru wa mtoto wa kike umekuwa mzuri na watoto wa kike wanasoma, na hata kwenye sasa hivi, yani kwenye interviews watoto wa kike wanaongoza. Sisemi wa kiume hawawezi, watoto wa kike wanaongoza. Kwa nini nimesema hivyo? Sasa niwatie shime. Hapa nimeona kuna viongozi wa foundation mbalimbali. Kweli uhuru wa mtoto wa kike upo, lakini kuna ambao tumewaacha nyuma, kuna ambao wanaenda.
Malezi ambayo yalikuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Wazazi tumekuwa tukitelekeza watoto wetu bila sababu za msingi. Tunahangaika kutafuta pesa, lakini pesa hizo tunazowatafutia hatuwajali na kuangalia. Tunahangaika kufanya mambo mengi, watoto wetu hatuna habari nao.
Tangia kupata uhuru wetu, usomaji wa wanafunzi wa kike kwa wa kiume ilikuwa ni mtihani mkubwa sana. Shule zipo japo ni shule za upe, lakini unaangalia wazazi walikuwa na utayari wa kuwapeleka watoto shule. Wengi walikuwa wanaamini shule zile za kimishonari kwamba watoto hawafai kwenda kusoma, watoto wabaki majumbani, wasome elimu za dini na zinginezo, lakini kuwapeleka shuleni walikuwa wanaona kama watoto wanapeleka kwenye njia ambayo sio stahiki. Lakini leo tunaona mchango mkubwa jinsi ulivyofanyika katika kada hii ya elimu mpaka watu wanapata elimu bora, na tumepiga hatua kubwa sana kwenye nyanja ya kielimu kwa upande zote mbili, watoto wa kike kwa wa kiume. Na tukirudia hapo hapo, ilikuwa watoto wa kike wakionekana kwamba hawafai kusoma, wa kiume wanasoma. Lakini leo tunaona hamasa kubwa, idadi kubwa watoto wa kike wapo mashuleni na wanafanya vizuri sana.